Sio nyingi. Na vyovyote iwavyo, wamesema kwa heshima kubwa na taadhima, Wanabusangi lazima aje hapa, vyovyote iwavyo, iwe amekuwa mgombea kwa kuvuka vikwazo au hajawa mgombea, lakini atarejea kwa ajili ya kumnadi Kasigwa mbunge wenu pamoja na Alex diwani wenu. Sasa sisi kama alivyosema Alex, nafikiri amepita kwenye ilani yetu. Tunasema Msalala ya wafanyabiashara, Msalala ya wakulima na wafugaji, Msalala ya madini. Tutakapokuwa tumepata ridhaa ya kuchagua Alex kama diwani na kumchagua Kasigwa kama mbunge, atakwenda kuyasimamia mambo haya makubwa matatu. Jambo kubwa la kwanza linalotuletea uchumi katika halmashauri yetu ni swala zima la madini. Nafikiri wote mnafahamu. Tutaenda kushughulikia mswada mzuri bungeni utakaotuondolea matozo ambayo hayana msingi kwenye madini yetu ya Msalala. Lakini tutakwenda kusimamia kila mwana Msalala aonje hiyo keki ya jimbo letu la Msalala kupitia madini yetu. Ikiwa kama mtanipa ridhaa, nitakwenda kusimamia wakulima pamoja na wafugaji, Msalala ipate duka la pembejeo linalotokana na wanamsalala wenyewe. Leo sisi wakulima wa Msalala tunakwenda kufuata pembejeo mjini. Tunataka kuondoa ukoloni mamboleo wa Waafrika wenzetu wanaotufanyia. Tunataka turudishe hadhi yetu kama Watanzania, kama wanamsalala. Ikiwa mtatupa ridhaa, mtasimamia vitu vingi sana. Lakini tumesema sisi ni wafanyabiashara. Tunataka kijana wa Msalala anunue dhahabu na yeye apeleke huko wanakouza wengine. Sio kila siku sisi tunaishia kuwa wachimbaji, watu wa kufia kwenye maduara, halafu hatupati stahiki wala haki zetu zozote za msingi. Ndugu zangu kwenye uchumi, mama zangu, dada zangu, mimi nalia na nyinyi. Wanasema mkono leo mwana ndio leo nini? Ndio leo Busangi na Msalala. Sisi ndio tunakwenda maeneo ya umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma ya kujifungua, lakini na hata watoto wetu wanapokuwa wanaumwa, tumesema Busangi sisi tuna zahanati, hatuna kituo cha afya. Ni zaidi ya umbali wa kilomita 18 mpaka 20 kwenda kupata huduma ya kituo cha afya.
ACT Wazalendo imejipanga kuleta watu mahiri, kuleta watu watakaowatumikia wananchi kwa ari, kwa mori na kasi kubwa. Ni wagombea waaminifu, mmojawapo ni Alex. Kazi yangu ni moja, kwanza ni kumuombea kura mgombea ubunge wa jimbo la Msalala, dada yangu mwenyekiti wangu Kasigwa Adam. Mpigie kura nyingi kabisa kwa maendeleo ya jimbo la Msalala. Abasi diwani wa ugombea diwani wa Nyahanga kaeleza mengi, kaeleza historia kwa sababu alikuweko, aliko ishi walomela mingi sana. Mimi nitataka tu niongezee sehemu kabla sijajikita kwenye lengo la kwa nini ACT imeamua kutusimamisha sisi, kwamba makao makuu ya jimbo la Msalala yawe wapi? Busangi, kwa sababu ndio senta ambayo ilikuwa inakuwa kwa kasi, ina mwamko wa maendeleo katika jimbo hili la Msalala, lakini watu wanabidi kwamba wawahujumu wana Busangi, ikafanyikie wapi? Segese. Kwa kweli wana Busangi, imefika wakati sasa mumuunge mkono diwani wenu Alex, mumuunge mkono mbunge wenu Kasigwa. Siku hiyo ya tarehe 29 mkapige kura nyingi sana. Alafu hizo kura msizipige kwa furaha, kapigeni kwa hasira kabisa. Unaweka unafikiri unataka kuichana na ile karatasi kidogo, alafu unaikunja kwa usaini unawapa, lakini iwe kwa hasira. Vivyo hivyo hata madiwani, diwani Alex, mimi nilibaki juzi nimedua, alipewa hela, yani live analetewa hela, alafu akamwambia katibu, katibu hao jamaa wananikuta, nisaidieni, navamiwa, wanakuja na hela zao, nafanyaje? Walikuja na TAKUKURU wakakamatwa live. Jinsi gani hao jamaa wana nia ovu.
Kwamba waendelee kuwahujumu wanabusangi.
Hayo. Nendeni mkawaadhibu, kusanyeni nguvu na hasira zenu, mkapige kura kwa hasira kuwaonyesha kwamba sisi watu wa Busangi ni watu tunaojitambua, ni watu ambao tunao uhuru na uwezo wa kuamua, tunazo akili na maarifa ya kutafakari na kujua baya na zuri. Sisi sio watu wa kuletewa letewa vitu vya kuokotelezwa okotelezwa. Pelekeni salamu tarehe 29. Kwa hiyo nimalize kwa kusema na kuombeni sana mama zangu, nyinyi akina mama ni jeshi kubwa. Nyinyi mnao uwezo mkubwa wa kupiga za nje na za chini kwa chini. Zipigeni nyingi, kura zijae mpaka zimwagike. Wazee wangu, baba zangu, Busangi ni yenu. Msikubali kufanyiwa maamuzi na watu wanaofanya biashara na halmashauri yenu, kwa sababu kodi zinazotengeneza utajiri wao ni fedha zenu nyinyi. Hivi Busangi na pale anapotoka Mheshimiwa Mibako, si mwenyekiti wa halmashauri, kuna nini pale? Wanawazidi lolote pale? Anataka kukurudisheni nyuma, msikatae. Tarehe 29 kafanyeni kazi ya kuwashikisha adabu.
Kina mama na kina baba, ninachukua fursa hii kuwashukuru. Ninawashukuru sana wananchi wote wa kata ya Busangi mlioniomba kwamba kijana njoo tusaidie, kuna mzigo huku umetulemea. Kabla ya kuanza hili nilikaa ndani ya wiki mbili nikiwa nafanya mazungumzo na watu wa ACT kabla mzee Mihayo hajaingia hapa. Nilijaribu kuzungumza na viongozi walionitangulia nikawaambia, jamani, mzigo huu ni mkubwa na msalaba huu ni mkubwa, siuwezi. Wakaniambia kwamba tunakuamini, njoo ufanye kazi, tuna timu nyuma yako. Usiogope mtu, usiogope chochote, fanya kile unachojisikia, ili mradi usivunje matakwa na usivunje katiba na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.